Now after umetoka ghetto ni ile sasa uko kwa stage unaonekana walami wanakam, ilikuwa inanipatia motisha ya endelea juu kuna watu wanakuangalia ghetto na mayouths wako na talent hata kukuliko, siku moja watakuwa wanoma.
Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Endelea. That motisha kuona watu hivyo. I always look at the people and I see myself in broader places, ikuwe ni Europe, unajua like hiyo ilinipatiaga, especially vile umesema coming from the ghetto.
Yeah. Yeah.
Why would you do music? Like what will that happen to you? Unajua unaweza kuwa easily kichwa kubwa ufure useme mimi ni star, unaona, ama easily unaweza sema ni aje, wow, one day nenda kumake impact big.
Mm. Mm.
Mimi niko naangaliaga like one day hii ndio mwanzo, kuna siku nitakuwa hata big kuliko hii, kuna siku hizi shows zitarudi back ghetto badala zikuwaga juu watu wa ghetto hatuwezi fikaga bei ya ticket ya tao 3, tao 4, tao 5.
Mm. Mhm. Koi, eh. Ni kweli, ni kweli, kweli.
Hao ndo watu watakuongelelea fiti, hakuna mtu mwingine. So mi pale niko naonaga like this is the way to go.
Mm. Mhm.
By then sikuwa najuaga hata like mkaa nitakuwa famous, nilikuwa naangaliaga fame, nilikuwa naangaliaga impact ya job na do. Juu nikirudi home nilikuwa naonaga like watu wako so woke, like wako so informed, wako like, "Mandela, tuko proud of you, wewe ni star wetu."